Salama salimini. Leo tupo ni Sabato ya Bwana, tupo katika kilele cha wiki wa mwananchi. Tumekuja kuonesha burudani duniani na barani Afrika. Burudani finalist wa CAF leo wawili tupo hapa uwanjani. Tunataka tutoe burudani. Leo waandishi mmeona watu wamejazana kwa ajili kusherehekea kilele cha wiki ya mwananchi katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Nyie mmejiandaa waandishi kuja kuripoti jambo kubwa barani Afrika. Na mimi kwa kipekee ndio maana nimesema saa 11 asubuhi niko hapa ili kuja kuchagiza kilele cha wiki ya mwananchi. Tumewaambia wananchi leo tuna jambo kubwa. Pila shibobo, pila mapiano liko uwanjani pale.
Pila mapiano.
Pila mapiano, pila shibobo liko uwanjani.
Uwanjani.
Tuje kupata burudani. Watanzania wamekaa kwa muda mrefu hawaja enjoy, leo waje kuenjoy ndio watakuja kuenjoy. Leo tunaanza msimu rasmi.
Rasmi.
Tunafungua zile password zetu za msimu ambao unakuja. Misimu mingine yote tulikuwa tunapata changamoto katika mechi nakuja, katika mechi kama hizi tunapata changamoto, tunawachiachia watu. Lakini leo kwa sababu hawa ni wakubwa wenzetu, wako wacheza fainali ya CAF klabu bingwa na sisi tumecheza fainali ya kombe kubwa barani Afrika la CAF.
Kushika utaangusha bwana, vimegawaniwa.
Tunakutana finalist wawili katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Huyu nitamkanda ili ajifunze. Wakaambie unapokutana timu ya Tanzania, Giant ni mmoja tu, Young African peke yake. Hao wengine ni waomba Mungu. Nitamkanda kwa sababu huyu tuna kesi naye. Mnyama alikutana na huyu alipigwa chuma 4. Nchi ikachafuliwa, dunia ikachafuliwa, ikaonekana kama ligi ya bongo, kama ligi ya ovyo. Sasa anakutana na bingwa wa ligi kuu Tanzania bara, anakutana na mwana fainali wa CAF. Tutamkanda leo ili akashike adabu. Asiyefunzwa na mamaye atafunzwa na ulimwengu.
Na ulimwengu.
Ulimwengu katika dunia hii ni Young African peke yake.
Mwalimu, taratibu, twende kwanza.
Nini unasemaje? Unasemaje?
Kwanza uzi umeucheki kwanza.
Kaka, nataka nikwambie kitu kimoja.
Kwa nini hujaamua kuvaa?
Kosa kubwa sana ambao wamefanya msimu huu. Msimu ya nyuma angalau tulikuwa tunasema hawana design, wanatoa jezi mbaya kidogo kwa wanavaa, lakini hakuna jezi mbaya duniani ambayo imezinduliwa ni kama jezi ya msimu huu. Na mimi nikasema jezi ya msimu jezi,
Ya msimu mwalimu. Zote ziko tatu. Kwanza ziko tatu pale mwalimu. Kuna ile nyekundu, kuna nyeupe, lakini kuna ile kama blue.
Mwalimu, ile jezi unaikataa mtoko.
kwani Simba anavaga blue?
Mbaya ni mbaya ipi?
Kwani Simba anavaga blue? Simba rangi zake za msingi ni mbili, nyekundu na nyeupe. Hizo ndo rangi zake za msingi. Lakini nataka ujiulize, wewe Mavala, wewe wote jana wa Tanzania wote kwa bahati mbaya waliangalia zile uzinduzi wa jezi, ndio? Walitegemea mtu ambaye ataenda kuzindua jezi ni Ahmed yapande mlimani, aende kwa juu, atoe kuna kibegi atoe jezi, ndio? Lakini jezi imeanza kuuzwa kabla mtu hajapanda kilimani hajazindua. Baada ya jezi kuuzwa Kariakoo saa 8 ya usiku ndo anaposti mtu ana jezi kilimani. Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu kuu moja. Walimpa jezi kuna kibegi, waliweka chupa, hawakuweka jezi.
Kwenye kile kibegi, kwenye kile kibegi.
Wakajua tu Mungu ananiona.
Mwalimu.
Leo ni siku ya Sabato, Mungu ananiona. Kwa miaka yangu 60 siwezi kusema uongo.
Waliweka nini kwenye kile chupa?
Waliweka chupa kuna kibegi. Unajua kwa sababu gani? Wajua hizi jezi kama hajafika kilimani, hao wauni hao watazitoa, watazivujisha. Ndio maana akaweka chupa. Ndio maana Ahmed Ally hakupanda kule juu. Ndio maana jezi imeanza kuuzwa kabla hajazinduliwa. Zimeanza kuuzwa Kariakoo, jezi imeanza kuzinduliwa saa 7 usiku naanza kuposti jezi ziko kilimani. Lakini unajiuliza katika nchi hii una rais, una mlima. Kipi kitu kikubwa duniani? Duniani rais na mlima.
Rais na mlima.
Eti rais na mlima
Kikubwa kwa upande upi sasa mwalimu?
Yaani kwa vyovyote, kwa sababu rais anaamua mwenyewe.
mlima
Ndio mamlaka.
Inawezekana mlima uwepo au usiwe, bandari iwepo au usiwe. Si umeelewa? Ndio mamlaka ya rais. Nakuuliza hivi, nauliza kwa kati ya mlima na rais, kipi kitu kikubwa?
Kwa tofauti wa nyie
rais ni kitu kikubwa
utujibu mwenyewe.
Rais ni kitu. Sisi tumekaa marais watatu tumezindua, watu wameenda kule Kichuguu, wameenda kuzindua.
kikubwa.
Hizo ndo nasema hivi, wamewasumbua madunduka ndani ya wiki nzima. Tunaenda na kibegi, tunaenda kibegi, tunaenda kuzindua jezi. Jezi yenyewe hamjazindua, mmeenda kuuza. Sasa jezi imeenda, jezi inafuliwa mara moja, zimetoka. Hizo ni jezi nini? Jezi hazina designer. Ndio maana tukasema ili upate pesa nyingi sasa hivi duniani, unapata pesa katika jezi. Toa jezi quality. Umeona jezi? Hii jezi imetoka Katari. Ina hii uzito wake, angalia. Uzito wake karibia kilo 5. Unavaa unaona thamani yake. Unafua leo, unafua na kesho unavaa. Lakini jezi za mtani, unafua leo, kesho inakuwa tambara deki. Sasa hizo sio jezi. Ili utengeneze pesa, utengeneza kuna jezi. Lakini nimekuambia mavao narudia tena. Duniani timu kubwa zote zimezindua jezi mapema baada ya msimu kuisha. Man City walizindua jezi, Chelsea walizindua jezi, Yanga walizindua jezi, Manchester United walizindua jezi, PSG walizindua jezi, ndio? Timu ndogo na chipukizi wamezindua jezi jana na juzi. Sasa hizo timu utapata mapato. Ndio maana tofauti yetu kati ya sisi na sisi duniani kwa sasa, level yetu kwa sasa duniani, Unamuona PSG anachokitoa jambo na Yanga anatoa jambo, kwa sababu sisi tunafanya mambo kisomi, mambo ambayo kama tumeenda shule. Sasa uniambie ile jezi unanunua kwa shilingi ngapi?
Sina 40,000.
Unajua sababu ya 40,000. Yaani sisi tunaamua katika nchi bei elekezi. Umeelewa? Wameona Yanga wanaanza jezi shilingi 40,000 na wao wanaanza jezi 40, wanaiga. Sasa unajua kuiga kwingine unasema hivi, kuiga kwa nyani unaweza kupanzuka nini?
Ah, basi tumalize mwalimu we. Subiri kwanza. Ule utatu ule wa misimu kadhaa ulio ambao ulikuwa umepita, amerudi tena. Konde Boy Jose Luis Miquissone in the building. Pale Malone, pale Onana, pale Fabrice Ngoma, pale Luis Miquissone, pale Chama. Unatoboa.
Kwanza kwa kipekee,
Na watu wengi. Mtatoboa.
kwanza nakwambia kitu kimoja. Leo ni siku ya Sabato, hakuna kitu kibaya ambao wanafanya viongozi wa Simba na kwa mashabiki yao ni kama kuwafanya mandondocha au kama watu kama hawajaenda shule. Hiyo ndio kosa kubwa sana ambayo wanafanya. Leo Luis Miquissone nimekuwa nataka nikwambie hapa. Miquissone amekaa miaka miwili yuko hospitali hajacheza mpira. Yaani mtu hajacheza mpira miaka miwili, unaenda kumsajili katika ligi nafasi ya 6 barani Afrika, akupe kitu. Unamwenda kumleta Fabrice Ngoma, amecheza dakika 40 mashindano yake yote akiwa na Al Ahly Sudan. Si mwelewa kuwa hao hawako serious. Na mimi nikasema kuta kuwa wako serious tutaanza kuwabatiza. Hatuhitaji vilio msimu huu. Tukukupiga Simba goli 10, goli 9 au goli 50.
Simba hii.
Ile Simba si tupo hapa.
Ya usajili huu.
Tunaanza katika ngao ya jamii. Yule na mkanda 9 au 10.
Ya Tanga.
Haiwezekani kwenda usajili wagonjwa. Ligi ya nafasi ya 5, nafasi ya 6 barani Afrika. Sio ligi ya wagonjwa.
Basi nani amepatia?
Watu wako serious brother.
Nani amepatia kwenye ule usajili mwalimu?
Kwa pale patia ni mmoja tu, mimi nakwambia alipatia katika msimu huu.
Nani? Nani?
Ni mmoja tu ambao amepatia kwenda na kibegi.
Ah, mwalimu huko serious. Usajili wote wana ma MVP wawili.
Serious. Niambie nini? Niambie nani yuko serious?
Malone.
Malone. Malone ligi ya Kameruni, ligi ya Aqua FC Cotton. Unajua bingwa Kameruni nani? Ni Yaounde, Kaune Yaounde ndio bingwa Kameruni, si ndio?
Ndio tuambie.
FC Cotton ambao wanategemea mashindano ya kabingwa angekuwa bingwa. Karusi goli 16, huyo ni beki. Onyango amesema magoli mangapi? Tuseme ukweli, unaenda kumchukua MVP Onana. Onana ligi
Bora Onyango.
ya Rwanda iko nafasi ya 54.
Ana magoli 16 kia.
Ana magoli mangapi?
16.
Nafasi ya ngapi? Yule hata akienda maji maji asongea, achezi.
Onana.
Anaenka mpaka kuna nywele mpaka kuna meno brother. Yule ni mchezaji. Si tuko hapa.
Mazoezi umeona Uturuki mwalimu.
Uturuki kazi yao ni moja tu, kufanya surgery. Ndio kazi ya Uturuki. Madada zetu, wake zetu wanaenda huko Uturuki kufanya surgery. Uturuki hawezi kufanya mazoezi brother. Kocha yuko Brazil na Zulula. Ahmed Ally yuko Kilimanjaro kwa anakula ndizi. Si umeelewa? Chama sio ameenda juzi.
Karudi bwana Mediali.
Sima hata kurudi. Nazungumza jinsi gani walivyokuwa waovyo. Kuwa wamaanisha mambo ovyo ovyo, watasajili umesajili ovyo ovyo, watalalamika ovyo ovyo, watashika nafasi ya pili ovyo ovyo. Hivi vitu vya ovyo ovyo ndio mimi nalalamikia. Msemaji wao anatakiwa kae kule au Uturuki leo wawape habari za Uturuki, si ndio? Kocha kazi yake kutengeneza mifumo, anatakiwa kana timu atengeneze mifumo awe Uturuki. Kocha kwa Brazil kule mzee baba yuko na Vicente, huyo ni kocha. Alafu nasema timu inatengenezeka kivipi? Tuwe serious na mpira wa nchi. Ndio maana tukasema timu ya kwanza ambayo kwa serious ni Young African. Inaalikwa na rais wa Malawi, inaenda kucheza mechi kubwa kule nchini Malawi. Tunapata kitu. Tumeenda jifungia pale Avic Town, tumetengeneza timu, tumetengeneza chemistry, timu iko bora. Tumeleta wachezaji ambao wakuja kuongeza ubora wa fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Tunamleta Yao beki bora Ivory Coast. Tunamleta MVP pale Ivory Coast. Tunamleta Skudu ndio mchezaji bora katika ligi ya Afrika Kusini ambaye ndani ya miaka 15 mchezaji ambaye amecheza vilabu vingi na kwa ubora Afrika Kusini peke yake Skudu. Tumemleta paka katika ardhi za Tanzania.
Mwalimu.
Hiyo burudani unataka upate wapi?
Mwalimu, naomba tumalize.
Naam ndugu. Nakwambia hivi, alipandisha bei ya vingamuzi vya DStv kule Afrika Kusini, atakuja kupandisha bei ya vingamuzi hapa Tanzania. Ni Skudu. Chukua, nakwambia ni MVP bora msimu unaokuja.